Kodi hapa nakupa. Achana na hivi vitu. Unaweza ukanipa namba yako? Hapana, siwezi kukupa. Okay, poa. Achana na hivyo vitu. Chukua hii hapa. Mwambie mambo mzima. Kama nishe kuona. Hivi wewe ukai kweli Mbagala Mbagala wewe? Hamna, mimi sikai Mbagala. Lazima nitatabasamu. Lazima atatabasamu. Mwanzo wa kutabasamu ndo mwanzo wa wewe kuanza kuongea sentensi zako. Tengeneza urafiki, mwambie mimi naishi sehemu fulani. Hata kama hujaulizwa bro, mwambie naishi sehemu fulani, ningeweza kupata namba yako, afu uone kama atachomoa. Na ukishapata namba sasa, make sure usiwe na haraka. Subiri saa 2 kamili usiku. Mwambie hai, umelala, samahani kwa usumbufu. Naweza tukachati kidogo. Yaani hakikisha unaomba kila kitu una please. Kila kitu una praise. Sasa unakosea eti unaomba namba, mtu hata hajafika hata mbali. Yaani mmetoka kuchukua namba hata hajafika mbali unaanza kumwambia, "Ah, nimekumisi wewe. Wewe unamisi mtu ambaye umetoka kupeana namba na mmekutana leo." Wenzio wako hivyo bwana. Wenzio wako hivyo. Chukua namba, tulia, na kama hata ukiweza kukaa nayo siku 5, kaa nayo siku 5, then mtafute. Mwambie, "Oh, nilikuwa busy, lakini sitaweza kuongea." Na sisi wadada hatupendi mwanaume ambaye amechangamka. Nikupe namba leo, nitoke hapo nitafute leo, leo utake kujua kila kitu changu. Tunapenda mtu ambaye anaenda kwa step. Ukikaa siku 5 ukanitafuta, nitajua mwanaume yuko serious na yuko busy. Sio mwanaume ukose muda, muda wote una muda. Hapo hamna maisha. Hapo hamna maisha. Ehe. Tunaendelea. Kwa hiyo hakikisha baada ya hapo, baada ya siku 5 nitafute, omba dina, omba dina, omba ranchi, tukutane, usiharakishe. Afu utaona kama kuna mdada atasubiri.